Huyu binti wakati wa kulala alikuwa anahakikisha kwamba kuna unga fulani anaochukua anaumwaga chini, alafu akishamaliza anaenda nafunga mlango wake kwa kufuli kubwa sana. Alafu baada hapo akishamaliza anachukua ile funguo na kwenda kuificha kwenye sinki la choo, na anahakikisha ile funguo inajificha kabisa ndani asiione. Unajua hii ni kwa nini binti anafanya hivi? Basi tutaelewa mbeleni. Sasa binti baada ya kumaliza mambo yake akalala bwana. Sasa asubuhi anakuja kuamka anakuta mikono michafu, yani amechafuka kila sehemu, akiangalia chini amekanyaga. Okay, sasa hapa ndo naanza kuelewa kwamba huyu binti ana matatizo ya nightmare. Kwa hiyo huwa ikifika usiku anafanya vile ili mradi kujizuia kwamba pindi atakapoota asiwezi kuamka na kwenda kutembea nje. Ni kwa mara kadhaa anajaribu kufanya vile, lakini huwa anafeli, anajikuta kwamba mambo yanakuwa ni vile vile. Sasa hii ni kwa sababu gani? Bado tujaelewa. Huenda huyu binti kuna kitu fulani anaoteshwa katika ndoto na hii kitu huwa imetokea kweli. Sasa anashindwa kuelewa afanyeje. Sasa siku moja usiku wa manane anashangaa mtu anamgongea mlango, lakini yule mtu akajitambulisha kwamba yeye ni afisa usalama na ameshangaa kumuona huyu binti usiku wa manane anazurura peke yake. Kwa hiyo ikabidi amfuatilie na kutambua kwamba kumbe anaishi hapa ili ajue ana shida gani, mbona anatembea usiku peke yake. Binti akashangaa, mimi mbona sijatoka usiku? Sasa kumbe kama hujatoka usiku, mbona miguu yako imechafuka? Sasa yule afande akashikwa na wasiwasi, ikabidi aingie ndani kwa yule binti kusearch kuna kitu gani humu ndani. Baada ya kuona hakuna shida, basi yule afande akaondoka zake. Sasa kesho yake asubuhi binti anakuja amka, anakuja kushangaa mikono yake imechafuka na hakumbuki chochote. Huenda ule usiku alipokutana na ule afande alikuwa katika ndoto, kwa hiyo hakumbuki chochote. Da, noma sana, haya maisha sio poa. Sasa kwa mara nyingine, kwa safari hii akaamua hadi mlango upige tepu ili mradi jambo lake lisifanikiwe. Baada ya kumaliza ile mitego yake akalala. Sasa safari hii akawa anaota kwamba yuko sehemu fulani porini, anafukua sehemu, ghafla akaona kiganja cha mtu. Ile kitu ilimtisha, akashtuka kutoka usingizini. Sasa akawa anashangaa, pamoja na juhudi zote alizozifanya, lakini pia amepata ile nightmare na kutoka nje ya nyumba. Da, yani kama vile hajafanya kitu, alisikitika sana. Sasa aliogopa sana, ikabidi aende polisi na kujaribu kuelezea ni kitu gani kilichotokea, lakini maafande wakamwambia kwamba hatuna kitu cha kufanya kwa sababu hiyo ni kama ndoto, kwa hiyo hatuna evidence yoyote ya kuitambua, kwa sababu wewe unasema kwamba umeota na umeota kuna sehemu kuna maiti, lakini inaonekana ni kama ndoto tu, kwa hiyo hatuwezi kujua nini unachokiongea.
Ni nini ma
Maafande walihisi kama binti kachanganyikiwa hivi, lakini ikabidi wamsaidie kitu fulani, wakamkabidhi kamera fulani awe analala nayo, huenda ikaleta jambo fulani.
fulani
Bwana binti alipolala alifanikiwa kuota tena ile ndoto na kurekodi matukio yote, kwani safari alikuwa amelala na ile kamera. Maafande baada ya kupelekewa ushahidi ule hawakuamini kuona hichi kitu bwana, kwani hii ni kesi ambayo ilitokea hivi karibuni, mtoto alipotea bila kujulikana alienda wapi, kumbe aliuliwa bwana. Sasa wakataka kutambua muuaji halisi ni nani na huyu mtoto ameenda wapi. Walipochukua ile kamera na kuangalia mambo ya mule ndani ya kamera, wakakosa jibu kamili, ikabidi wamuulize Ana, kwani wewe ulichokiota unakikumbuka? Ana akasema mimi nikiotaga huwa sikumbuki. Basi wakawa wanatumia teknolojia fulani ili kumfanya Ana akumbuke vile vitu vinavyotokea, lakini ikawa kidogo ni complicated, kwani kila wanapomtoa kwenye usingizi na kumuuliza kwamba je, unakumbuka chochote, Ana anakuwa mzito kuelewa kwa sababu huwa hili jambo linamtokea, lakini yeye huwa anakuwa haelewi chochote. Ujue askari walivyoona kwamba huyu binti alikuwa na uwezo wa kumuona mtu ambaye alifariki katika ndoto, wakatambua kwamba huenda pia atakuwa na uwezo wa kumjua muuaji halisi katika ndoto, na hilo ndio lengo la FBI. Lakini ikawa kidogo ni complicated kwa sababu binti alichoka sana. Sasa akatokea afande fulani akataka kutoa msaada ili amrudishe binti nyumbani. Sasa yule mwamba akiwa kwenye gari na binti akawa amempitisha sehemu fulani ya uchochoro kidogo, na kwa kipindi kile binti alikuwa amepitiwa na usingizi kwenye gari. Sasa yule afande bwana, kumbe alikuwa sio mtu mzuri bwana, alimpeleka yule binti kule kwa lengo la kumwangamiza yule binti. Sasa binti aliposhtuka akaona vipi, mbona huku sipaelewi? Binti akatoka kwenye gari na kukimbia. Mwamba akaanza kumfukuzia binti bwana. Binti katika kukimbia, bahati mbaya akajikwaa akadondoka chini na kuzimia. Yule afande kwa wenge akahisi kabisa huyu binti atakuwa amefariki, lakini kumbe bwana binti yuko hai. Basi taratibu akaanza kuinuka, baadaye akafanikiwa kujitetea na kupata msaada. Yule mwamba bwana akakamatwa. Basi pale ndo ikagundulika kwamba huyu mwamba alikula rushwa, kwa hiyo alikuwa anamtambua muuaji ni nani. Alikuwa anajua kabisa muuaji ni kaka yake ambaye alikuwa ni mtu ambaye amekuwa addicted na kamari. Kwa hiyo kuna kitu alikifanya kikampelekea yeye kufanya mauaji yule mtoto, japo hakukusudia, lakini ndo akawa ameshachelewa hivi. Kama unapojua sheria ni kama msimeno, hukata kote kote. Basi mtu na kaka yake wote wakaenda jela baada ya ushahidi ule kukamilika. Huyu binti aliyejulikana kwa jina la Ana ameonekana ni mtu ambaye wa kipekee sana, kwani ameweza kulisaidia jeshi la polisi kwa namna ya kipekee sana. Basi ndugu mtazamaji, movie yetu ndio imeishia hapa. Tukutane tena kwa vigongo vijavyo. Asante kwa kuangalia.